Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Yes, Winnie, kwanza hongera kwa sababu ni jambo kubwa ambalo Watanzania wengi hatukuli expect kulifanya kwa ukubwa hiyo. Wakati naingia nilijua ni jambo dogo, lakini nimekuja kuona ni jambo kubwa sana. Hongera sana.
Asante sana.
Labda idea ya kufanya mambo yote haya ni nani ambaye alikuwa amedraft?
Idea nilidraft mwenyewe tena, nakumbuka ilikuwa ni saa 7 usiku, nakumbuka nimestuka, nilikuwa nafanya kazi za research kidogo, nikawa nimefikiria kwa sababu mchana wake kuna watu ambao nilikuwa kuna vitu nimewashauri wakawa wamekuja wameni surprise, wamenipa zawadi. Winnie, asante, yale uliotushauri yamefaa. Hiyo imekuwa ni tendency kwamba vitu vingi nikiwa natoa ushauri watu wafanye, watu wanarudi kunirudia kwamba vimefanikiwa. Nikawa nimefikiria sasa hivi nawezaje kuwafikia watu wengi zaidi, kwa sababu kile kitu ninachokuwa nakijaribu watu wakifanya kinawasaidia. Nikasema nitafanyaje? Lakini pia kuna kitu ambacho nilikuwa nimekibeba, nilichokuwa nimekigundua kwenye hizi vitu ambavyo nakuwa na share na watu wengine, ni kwamba kumbe kuna yale mawazo ambayo tunakuwa nayo mimi kama mimi, ninapoamua kushare na watu wengine yanawasaidia. Nikafikiria kwamba inawezekana kuna watu wengine pia ambao wana mawazo ambayo itakuwa ni kama ni utajiri kwa watu wengine, kama nao watapata nafasi wa kutoa yale mawazo kwa watu wengine, ina maana at the end of the day hata kuwa anashukuriwa Winnie, watakuwa wanashukuriwa watu wengi, lakini wakati huo huo watu wanaendelea kusucceed.
Okay.
Yes.
Ya Mwijaku, hebu mpe credit Winnie. Idea ameifanya Winnie, lakini pia kuna wanawake wengi ambao wewe huwa wanaishi nao mtaani, maybe wanashindwa kufanya kitu kama hiki hapa. Labda una neno gani kwa Winnie?
Winnie kitu ambacho napenda nimsifie kwa sababu mwanamke mwenye maamuzi, ambaye mwanamke hajakubali kutumika, yaani kusema mimi ni mke basi ninyenyekee ndoa, niipigie magoti ndoa. Akisema mume kitu unyooshe kichwa chini, akisema mume kitu no. Ni mwanamke ambaye ana come up na mawazo, ame come up na mawazo. Amesema labda sijajua kama ameshauriana na mume wake au la, lakini amesema I have to do this, na kweli amefanya kitu kikubwa. Hii sio tu kuisaidia serikali ya awamu ya tano, lakini amefanya kazi ya Mungu, kwa sababu mtu kumwambia jambo jema la kufanya, mtu kumshauri njia ya kupita, hiyo ni kitu kinafanya tumezoea kufanya na mapadri na mashehe, lakini yeye ni binti, lakini amesimama amelifanya. Imagine serikali ya awamu ya tano ndio inataka vizazi tuwe na watu wenye kalba hizi. John Pombe Magufuli rais wetu kila siku anapiga kelele, tunataka vijana waamke, muwe na nyanja, njia tofauti tofauti za kuweza kufanikiwa. Sasa huu ni mfano wa kuiga, na mimi naamini kupitia Wizara ya Vijana, Profesa Mheshimiwa Mavunde atamuona Winnie, ataangalia afanye kitu gani Winnie. Mbali tuna hiki alichokifanya, lazima tumtengenezee utamaduni. Mheshimiwa Mavunde ni rafiki yangu, naliona hili. Lazima wanawake kama watu washike mkono, tuwatengenezee njia, tujue watafika wapi zaidi, kwa sababu hii ni potential ambayo rais anataka watu kama hawa kufika mbele, kusimama kuwasaidia wenzao. Wanawake sasa hivi wamekawaida kila siku kulalamika, maisha ya kulalamika, lakini angalia huyu ni mama mwenye mtoto mmoja, anahudumia ndoa yake, anamhudumia mtoto, anahudumia kazi, lakini ametenga muda wake wa ziada kuwahudumia Watanzania. Unataka nini tena? Mimi nakupongeza Winnie, kiukweli moyo uliokuwa nao ni mkubwa, lakini na usisite, sisi tutakakupigia simu kukuomba mambo, usisite kutoa. Na hii ndio tunaposema urafiki wenye manufaa, ndio huu. Mimi nimeendesha gari kwa spidi kuwahi hili swala kwa sababu najua lina potential. Nikushukuru sana ndugu yangu.
Winnie, labda kwa watu ambao hawaielewi na wanataka kuielewa kwa ghafla, in short, unaweza ukawaelesha hiki ni kitu gani na kimekuja kwa malengo gani?
Winnie's Hints for Success, WHS, ni kitu ambacho kimekuja kwa ajili kitakuwa kinaelezea dondoo za mafanikio. Ni kwamba ni kwa namna gani anatakiwa mtu afanye ili aweze kufanikiwa. Ni namna gani mtu anaweza akatumia yeye mwenyewe, yeye kama yeye kujinyanyua, kwamba yeye mwenyewe personally akawa ni mtaji kwa ajili ya kumove forward, na haitakuwa kwa ajili ya labda wafanyabiashara peke yake. Hii itakuwa inaelezea kumnyanyua mtu mmoja mmoja kwa area tofauti tofauti, ambayo itakuwa ni yatima, yatima afanye nini ili aweze kumove forward, kuhakikisha kwamba anaweza akasucceed kulingana na uyatima wake, kwamba sio Mwisho wa maisha. Mwanafunzi anatakiwa afanye nini ili aweze kufaulu masomo yake na afikie malengo? Mfanyabiashara anaona ana fail, anatakiwa afanye nini ili aweze kuendelea na ile biashara ambayo labda wengine wanakatisha tamaa kwamba hapo umefail. Labda mtu aliyeajiriwa, yeye kila siku wenzie wanasifiwa, yeye haonekani katika eneo la kazi, anatakiwa afanyeje? Anachotakiwa kujua kwamba hata kama bosi wake hamuoni, lakini yeye moyoni anajua kwamba yeye ni winner na anachokifanya ni sahihi. Kwa hiyo itakuwa inalenga area zote, na tutakachokuwa nakifanya tumekubaliana hapa, nadhani nimeona tutakuwa tunaifanya kila baada ya miezi mitatu. Kwa kwamba next event itafanyika tarehe, tutataja tarehe kwenye group, lakini itafanyika mwezi wa sita, Jumamosi ya mwezi wa sita, na watu wameomba iwe mchana kidogo kwa sababu wanataka ya muda ili wapate muda mwingi wa kujifunza. Lakini pia nitakuwa nairusha kwenye Instagram page yangu ambayo tumeifungua, inatumia Winnies na underscore, underscore alafu success. Kwa hiyo ni WINNIE and afu S afu underscore success. Kwa hiyo through there watu watakuwa wanaweza kupata some clips ambazo zinaonyesha dondoo za mafanikio. Na mbali na hapo, tutakachokuwa nakifanya ni kuhakikisha kwamba tukikutana mara ya pili tunaangalia kwamba mtu amezitumiaje zile hints alizojifunza. Amemove kweli kutoka point A kwenda point B? Na kama hajamove inabidi tumfanyeje ili tumsaidie kumove mbele. Na yule ambaye amekata tamaa anatakiwa afanyeje ili anyanyuke? Yule ambaye hana mtaji afanyeje? Kwa hiyo tutakuwa tunabebana hivyo, na hawa ambao watakuwa ni memba watakuwa ni mashahidi kwa wengine ambao wanataka kuingia, ili mwisho wa siku sasa, leo tuna watu labda kama 200 au 300, lakini baadaye tunakuja kupata watu 1000 au 2000, kwa maana ya kwamba kama idadi ikizidi kuongezeka tunajua kabisa somo linaeleweka na watu wanaenda kuprove. Na mtu yeyote atakayeingia WHS itakuwa sio ombi yeye kutekeleza yale ambayo tunayapanga ili afanikiwe. Itakuwa ni lazima a practice kwa vitendo. Ni lazima tumpe nafasi ya kuonyesha ujasiri wake. Ni lazima tumpe nafasi ya kuonyesha yale yaliyomo kichwani kwake, kuyatoa ili aweze ayaweke kwa vitendo.
Ninaweza kawa na maswali mengi kwa sababu ya ujasiri wako na kitu ambacho unaenda kuionyesha Tanzania. Labda tumezoea vitu vingi sana hasa kwa nchi yetu, kinaweza kikaja kitu leo, kesho kikaondoka, kesho kutwa kikaondoka, kikaja leo kitu kikaondoka. Umejiandaeje kuhakikisha kwamba hii platform tunakuja kuishuhudia ndani ya miaka 10, miaka 20, miaka 30 mbele?
Nataka niwahakikishie, ndio maana ukiangalia kwenye hili bango hapa kuna nembo ya Nefaland Hotel. Hata kama leo Winnie sitakuwepo, hoteli itakuwepo na hoteli ni management itabaki. Hii nimeshaisimika leo, na hata kama wangekuja watu wawili au watatu kwa ajili ya kuizindua, bado nisingeivunja, kwa sababu kama uliwahi kuwepo, nimeelekeza kitu kinaitwa confidence na kuwa jasiri kwa kutekeleza yale ambayo unataka kuyaanzisha, kwamba hata kama wangekuwepo wawili, ningekuwa na imani kwamba hawa wawili wangeleta wengine labda sita kwenye next event. Ninachoamini hii event kama leo imeanza kwa namna hii, hii event itakuja kuwa kubwa sana huko mbeleni. Kwa hiyo ninaamini hivyo na itasimama, kwa sababu mihimili tunayoiweka sio Winnie peke yake, ni kila mmoja atakuwa ushuhuda wa kile kinachoendelea. Yes.
Dressing code inaashiria nini? Inaashiria ni ukamwene au inaashiria nini?
Bana, ujue dressing code nimeamua kuweka hii ili kuweka level ya Kitanzania. Nimechagua vazi ambalo halitakuwa complicated wala halitaleta classes ya utofauti. Winnie labda ni Winnie wa level hii hapa. Hapana. Nimechagua level vazi ambalo kwanza linanitambulisha kama Mtanzania kwa kwanza, lakini pia ndo vazi nitakalokuwa nalitumia kwenye kila event. Kwa ni identity yangu pia ambayo nitatumia kama identity, lakini pia haitatofautisha anayekuja aidha ni maskini au ni tajiri au ni wa aina gani atakayehudhuria event hii.
Okay. Mimi na Watanzania wote, The Minutes TV na wale wote ambao wanaangalia hii interview wanakutakia heri ya mafanikio. Tuje kuiona after 3, 5 and 6 years ago. Watoto wetu pia waje wa enjoy hii platform. Lakini pia neno la mwisho kwa Watanzania ambao wanakusikiliza sasa hivi.
Neno la mwisho ninataka kuambia kwamba Kwenye vitu vya kimaendeleo, hebu tupeane support kwa vitendo. Hili nimelianzisha, lakini kulitekeleza ni Watanzania wenyewe waamue kulitekeleza, na ninawaashua wakiamua kulitekeleza litafika mbali. Lakini ninaamini katika hilo, kwenye swala la kuhakikisha kwamba utekelezaji utafanyika, kwani ninaamini katika Mungu pia. Kwenye hili wakati nalianzisha nilimtanguliza Mungu. Kwa hiyo nawaomba Tanzania walipokea kwa mikono miwili, kwa faida, sio kwa faida yao tu peke yao, ni kwa faida hata ya vizazi vijavyo. Na pia kama kutakuwa na mtu ana swali au anataka kwenda in deep in person, basi asisite kunipigia kwenye simu yangu ambayo ni 0716577104. Kwa hiyo nitakuwa natoa ushirikiano as much as I can, kwa kila ambavyo nitakuwa napata nafasi ya kufanya nitafanya.
Bwana, mimi naitwa Bonish David, huyu hapa ni Winnie. Asante kwa sababu umekuwa karibu na sisi siku zote. Hii ni The Minutes TV.
Asante, ni Winnie. Karibuni Nefaland Hotel.
Okay, thank you.
Okay, asante sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.